Alexander TV for professional update.
Yeah, ladies and gentlemen, this is Alexander TV. With me Richard Mabruk, the best qualified interviewer. Leo nipo na ma gentlemen ambao mimi nimeamini sana watatupia vitu vizuri sana today. Niko na big couple, Valentine Day, siku ya wapendanao. Dada unaitwa nani?
Naitwa Mchina the Boss Lady.
Asante sana. Mkono wangu wa huku, mkurugenzi unaitwa nani?
Yanaitwa Director Sebastian.
Oh, Director Sebastian. Unajua leo nimeshangazwa sana kukuona uko hapa. Alafu ndo nimeona ile couple. Ile couple limetokaje tokaje?
Ya hii hapa ni couple ambayo ni couple tuseme amazing sana. Huyu hapa ni dada yangu.
Okay.
Ya, huyu hapa ni dada yangu afu tena ni tuseme ni mtu wa rafiki yangu yani.
Ni mtu wa rafiki yako.
Ya.
Na kivipi tu ulichukua maamuzi ya kusema mimi leo natoka na mke wa rafiki yangu? Kivipi?
Sio kama natoka na mtu wa rafiki yangu, rafiki yangu hayupo hapa.
Yuko wapi?
Ah, yani rafiki yangu hayupo tu hapa, leo kama yupo hapa. Kwa hiyo nikaamua nichukue majukumu nikae na shemeji yangu, yani unakuta ile kulea yani tunakaa tunaleana.
Eti usilo lijua lipo na kama lipo laja. Leo tunajua mengi sana. Okay, good sana. Watu wengi leo wanapori, wana vitu vingi ambavyo wanavifanya. I think unaona watu wanavyo fly today hapa tuliko. So umesema eti kama ndo unatoka na rafiki wa mke wa rafiki yako. Hii imekweje? Unajua kama hapa mimi sijaelewa vizuri. Lifungua kwanza.
Blaza, elewa hivi, pointi ni hivi. Nilikuja nikamkuta maeneo kama kwa sababu mimi nimepewa aliko nije nishuhudie mambo ambayo yanatokea hapa. Kwa hiyo nikaona sio mbaya, nikampigia simu, mambo vipi, fresh, uko wapi? Naelekea kwenye sherehe ya Bamrisho ile ya Valentine.
Okay.
Kwa hiyo akasema sio mbaya, basi nakusubiri twende sote, ndo tukaamua tuje sote hapa. Kwa hiyo ni kama hivyo tu, sote kama ni tunatoka naye hapana.
Kivipi tu hujatoka na watu wengine na kusema nitatoka na mwingine hadi leo uje na Mchina the Boss Lady?
Kwa mimi mwenyewe nimepewa aliko ya kwangu mimi mwenyewe nije hapa. Mimi mwenyewe nije, lakini nikaona sio mbaya nikimshirikisha, nimeshakwambia ni dada yangu.
Okay. Okay.
Kwa kama ni dada yangu inabidi nije naye tu, tunakuja tu kuenjoy tu.
Yeah. Yaani kama vile sijalewa. Huyu mtu kama vile hajatuambia ukweli hivi yani. Unaficha ficha, yani funguka.
Mwanangu kweli ni huo hapo, nikisema vingine labda anadanganya yani.
Unajua kila mtu anayekuona hapa anasema ile pale ni couple. I know you know leo ni Valentine Day, ni siku ya wapendanao. Unaona? Sasa unapokuja na mtu wako, unaona? Watu wengi wanasema ni mtu wako, wewe tu ndo unajua eti kama ni dada yako, mitaani kote pale imesha publish kama eti kama huyu hapa ni wako wako, Mchina the Boss Lady. Alafu wewe ndo unayaficha. Unaona? Tufungulie hapa tujalewa.
Ya unajua kauli hawezi kumruhusu mtu kwa acha ongee kitu fulani. Kwa hiyo hata ongee kitu mtu ambaye hajisikia kuongea, mimi ambaye natoa moyoni mwangu ndio hicho, nielewa hivyo yani. Huyu hapa ni dada yangu basi imeisha hii.
Okay, good sana. Leo tupo na Director Sebastian. Director mkali sana ambaye tupo naye hapa camp alafu today ametuambia kuhusiana na couple yake, but we don't understand where anapoelekea. Anasema Mchina ni dada yake, lakini no, we don't understand. Leo ni siku ya wapenda nao. Alafu yeye mwenyewe hataki kuongea ukweli jamani. Hataki mnaniona. Mchina, kuhusiana na hilo tuongea nini?
Yeah, ni kakaangu.
Ni kakako.
Yeah.
Wewe na Director Sebastian mkoje?
Yaani huyu ni kakaangu tu kiufupi.
Kwa nini nawe pia uliamua utoke na kakako wakati una ma ex wako?
Ah, hamna, sina ex.
Ona ex.
Sina.
Uko single kama mimi?
Yeah, nipo single.
Ah, inashangaza kweli. Unajua kama watu wengi hapa mitaani wanasema Director Sebastian na Mchina Boss Lady ni watu fulani, unaona? Alafu unaposema nyinyi ni dada na kaka, hilo linashangaza eti.
Hamna, sio kweli, ni kakaangu kweli.
Okay, good sana. Hii hapa ni Alexander TV for professional interviewer. Leo tulipiga mastori na Director Sebastian we Mchina the Boss Lady. Alafu today mtajua mengi sana. Ni siku ya Valentine Day. Couple nyingi leo mnaziona kabisa. Thanks a lot.
Alexander TV for professional update.